Lakini taarifa yote kwa ujumla itatolewa baadaye na mtajulisha. Najua wengi mtasema mwezi mpya umeanza, na kwa mujibu wa utaratibu wa EWURA katika wiki ya kwanza ya mwezi lazima watangaze bei mpya. Bado tuna siku 4, vuteni subira kati ya leo, kesho, kesho kutwa, kabla ya tarehe 4 ambayo ndio itakuwa ndio siku yenyewe ya kabla ya Jumatano ambayo itakuwa siku ya mwisho kutoa taarifa hii, serikali itakuja kuwapa taarifa juu ya maamuzi yaliyofanywa baada ya kamati kukamilisha kazi yake. Wiki hii pia kulikuwa kuna taarifa zilitolewa juu ya mgomo wa madereva nchini Malawi, ambako madereva wetu wa Tanzania pia walipata madhara, walikuwa huko. Madereva wa Malawi walipoanzisha mgomo wao wakazuia magari yote yaliokuwa yanaingia kwenye hiyo nchi, sio ya Tanzania peke yake, hata nchi zingine, yote yasitembee. Kwa hivyo madereva wetu pia walipata madhara, na kulikuwa kuna clip ya video ambayo ilionyesha baadhi ya magari yalikuwa yamevunjwa vunjwa, lakini nataka niwahakikishie kwamba madereva wetu wote wako salama. Ni mgomo ambao ulikuwa umefanywa na vyama viwili vya madereva wa Malawi. Kuna chama cha madereva wa kimataifa, kuna chama cha madereva wa malori wa Malawi. Kwa hiyo walijikusanya wakaamua kuzuia, walikuwa na madai yao serikalini, nisingependa kuingilia hayo, ni mambo ya nchi nyingine. Kwa hiyo wakaamua kusitisha huduma zao, lakini wakadhani ili mgomo wao uwe na nguvu wazuie na magari mengine yasitoe huduma. Halikuwa jambo zuri, lakini madereva wetu baada ya purukushani, kulitokea purukushani kidogo kule Blantyre, ile video clip ambayo ilienea, kuna yadi moja kule Blantyre ndio kulitokea huo uvunjaji baada ya madereva wetu kuwa wanavutana na wale madereva wa Malawi wakitaka waendelee na safari, waendelee na kazi zao, lakini wale wanawazuia. Lakini madereva wetu walipotii, hali ilibaki kuwa shwari, magari yakaegeshwa kwenye maeneo ya wazi na maeneo ya mayadi, na baadaye hali ikatulia. Kwa hiyo serikali ikaendelea kuzungumza na madereva wa Malawi. Nafurahi kuambia kwamba wamekamilisha mazungumzo yao na jana mgomo huu umekwisha. Madereva wetu wanaendelea na safari na shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hivyo wale ambao ndugu zenu pengine wako Malawi, tulieni, madereva wako salama na imani yetu ni kwamba watarejea na kuendelea na kazi zao kama kawaida. Kulikuwa na changamoto pia kule Congo DRC, eneo la Bukavu. Ubalozi wetu Congo pia umeshachukua hatua ya kuwasiliana. Kulikuwa na changamoto kidogo, madereva wetu walikuwa wamepeleka mizigo huko Congo, walipofika kule Bukavu wenyeji wao walikuwa hawaonekani. Kwa hiyo wakawa wamekaa muda mrefu, baadhi yao wamekaa zaidi ya mwezi mmoja kule. Kwa hiyo kukawa kuna klipu ambazo zimeenezwa kwamba wanapata shida, wanaomba msaada, lakini serikali kupitia ubalozi wetu kule Kongo, ubalozi wetu wa Kinshasa tayari imeshachukua hatua, na ninayo furaha kuambia kwamba hali sasa imekuwa shwari na wale waliokuwa wameyapeleka malori kule wameshajitokeza, wamekutana na madereva wetu, na imani yetu ni kwamba mambo yatakwenda vizuri, na kama kutakuwa na tatizo basi tutarudi tuwajuze. Tulikuwa na zoezi la ununuzi wa mahindi. Mnafahamu wiki mbili zilizopita kulikuwa na malalamiko ya wakulima wetu wa mahindi, wanadai kwamba mahindi ni mengi, tuna ziada ya tani, nimesema wiki iliyopita tani 920,000 za mahindi ambazo zinatafuta.